Tunataka nipe simu yako na wewe simu yake. Eh?
Okay.
Then umtumie please call me, huyu pia mtumie please call me. Tuone ni nani atacall.
Sawa.
Hmm? Ya nani imepigwa? Yako.
Yangu. Eh.
Good.
Hello.
Hello babe, nimepitia hapo home na sijakupata. Kwani nini mbaya na nimeona please call me yako? Sawa.
Hello. O, mimi hata sijui nikufanyie nini. Christine. Christine, for heaven's sake. Mimi nilikufanyia nini? Like, ni nini sijawahi kupea ama ni nini sijawahi kufanyia ukanifanyia hivyo? Nini ilifanya hivyo? Hata haungenihurumia.
Temptations, temptation.
Hata usinihurumie, si ungehurumia hata mtoto surely, Christine. Unanichekesha. Enyewe mwanamke hauna adabu, nishikie mtoto wangu.
Unataka kufanya?
Wewe mwanamke, kwa nini unachukua bwana? Unanichukulia aje bwana?
Purity, calm down.
Unanichukulia aje bwana msichana?
Cool, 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 cool.
Unanichukulia aje bwana? Mimi usiniongeleshe, unanichukulia aje bwana?
Kuja chini mama.
Unanichukulia au usiniongeleshe wewe. Sasa unaambia nani?
We can solve this.
Unaambia nani?
Tunaweza solve the issue.
Unaambia nani?
Tosha, tosha.
Tuta solve it.
Unaambia nani?
Msipiga.
Una solve na nani?
Tutaongea, tutaongea.
Unaongea na nani? Nisifike kwa nyumba yangu nipate vitu zako kwa hiyo nyumba. Unanisikia? Sasa hii hakuna chenye siwezi fanya by the way. Hata naweza fanya zenye ujui.
No. Tunaweza ongea.
Hakuna cha kuongea, tushamaliza. Actually hata tuna wind up.
Okay, tuna wind up sawa. But you are coming home with me, right? Huu ni mtoi wetu, alright?
Mtoto wangu. Oh, unajua hivyo, mimi sijui hivyo. Mimi najua ni mtoto wangu.
Baby, why can't we go home? Okay, fine. We'll talk about this. Tutatengeneza kila kitu tuende home.
Na hiyo home unaiongelelea hivyo. Ungeifikiria time ulikuwa unanidanganya.
Can't we please?
Hovik niwache.
Huwezi toka tu hivyo.
Hovik niwache ndo unaniamshia mtoto.
Okay, fine. We can talk.
Sawa, kama unasema ukweli. Kama utasema ukweli.
Bro, can you excuse us?
Hapana, alafu uendi mahali. Tulia.
Hello guys, ni Rafu hapa, tuko maeneo ya kina Purity. Mlisema naitwa Purity.
Yeah.
So Purity ameweza kuniita hapa leo. Mkiona kuna video fulani tulikuwa tumefanya tukapata bestie wake alikuwa anamcheza na tuseme sijui ni husband ama ni boyfriend, but amezaa na yeye. So leo tuko hapa kujaribu kusolve hii maneno tuone kama itakuwa sawa ya maneno yake na huyu boy, tujue ukweli kama kuna something inaendelea kati yake na ule msichana mwingine. Yule alikuwa tu rafiki, hakuwa sister yake, so alimweka tu kwa nyumba kama rafiki but alimess. So mambo vipi Purity?
Niko poa sana.
Uko poa?
Yeah.
Unaendelea aje tangu ile siku?
Nimekuwa tu poa. Yeah.
Naje bro?
Niko fiti kabisa.
Uko fiti? Unaitwa aje? Najua leo ndo tumekuona.
Yeah, manze, so mi naitwa Hovik.
Hovik.
Yeah, man.
Oh, huyu ndo mama.
Huyu ndio mama.
Mama. So Purity, what happened after kuachana na hapa na wewe ukisema unaenda kwa nyumba?
Nilienda kwa nyumba. So unfortunate nikamkuta amerudi. So what I did, I just took my baby's clothes and then I left.
Ukaenda.
Yeah.
Mbona hamkuongea na hamkumalizana na Hovik?
Not really, sikuwa na hiyo energy ya kuongea na yeye.
Okay, the thing is I really tried to stop her because kulingana na decision yenye yeye mwenyewe alichukua, niliona ni kama haifai because tulishaamua tunataka kuishi.
Oh.
Tulishaamua like, look, we have a kid to take care of. Unaget? We have a kid to take care of. So I didn't understand why angeamua tu hivyo once achukue vitu na atoke. I tried to stop her but nikaa hakuwa na time ya kunisikiza by then.
Lakini bro, tulituma please call me yake na ule dem alikuwaga naye ambaye ni rafiki yake na anaishi kwa nyumba moja na yeye, yaani nyinyi hivi mlikuwa mnaishi pamoja. Tukapata wewe ndio mcall wa kwanza, ukacalliwa mama wa kwanza. So kuna vile ulimuita babe, sijui nini, mko wapi. Kuna something ilikuwa inaendelea kati yako na yeye, ndio maana yake huyu akaamua kukasirika.
Bro, hakuna kenye ilikuwa inaendelea kati yangu na huyo dem. Unaget? Being that nilimcall wa kwanza doesn't mean there is something going on. Bro, sahii Like situation hukuanga hivyo juu unacheki sahii hata tukienda kwa, for example, game, unaweza pata sahii inaweza kuwa moment unapata team fulani iko juu ya table, lakini it doesn't mean that hiyo team ndio sasa itachukua ligi, unaona?
Chukua ligi.
So being that nili make call kwa huyu demu wa kwanza doesn't mean that ati sasa kuna kitu inaendelea. Come on, I have a kid with her. I have a kid with my dear baby.
So mkiitana babe, that is normal, si ndio?
Babe, mi sikuitana babe. I didn't. I actually didn't.
Ulisikia hiyo vizuri.
Wow. Sasa unakataa na ilikuwa loudspeaker. Uliitana babe. That is the first word that you said when you made the call.
Labda ulisikia vibaya. I didn't do that.
Hovik, I'm not a kid, sawa?
I know you are not a kid, but look, I love you, right?
I'm not a kid.
I love you and we have a kid together. Sasa mbona niite ama mbona nikuwe na uhusiano na rafiki yako surely? It doesn't make sense.
Sasa hiyo ndo sasa nataka kujua like what has been going on between we na Christine. Na nataka itoke kwa mdomo yako. Not unless I won't talk to you anymore. Na utabidi umenisahau. Actually, as a matter of fact, I can take care of my baby.
No.
Na sishindwi kumlea.
It's our baby.
My baby, so you may know.
God. Okay, listen to me. There is nothing going on between me and that lady. That's for sure. Look, babe, nakupenda and you know that. I can't do anything to hurt you. So all this mess, sijui ni fununu za umetoa kwa majirani, sijui umetoa wapi hizi shits zote.
I think by this time unafaa kushanijua vizuri. Sisikizangi fununu za watu.
I know you.
And as a matter of fact, by then nilikusikia vizuri and she even confessed. So sijui unakataa nini? Ama ni aje Raf, nadanganya?
Ah, udanganyi bro, unajua kitu nilifanya ni tulifanya ilikuwa sisi tunafanya kitu inaitwa loyaltytest. Sasa tukapatana na hawa kama sijui walikuwa wanaenda kununua chakula ama nini.
Aliniambia ukweli.
Ndio nikawauliza, huyu akasema ya mimi niko na chali wangu na niko na mtoto na yeye. But yule alikuwa Arif tu. Kumbe huyo Arif amekuwa akimwacha kwa nyumba, huyu akienda job. Sasa hiyo ni kama anatake advantage juu huyu hayuko.
Bro, unajua kuna kitu moja hapa hivi yenye inaendelea. This lady ni best yake, si ndio? For her to bring her own friend kwa keja inamaanisha anani trust enough.
Anakutrust, yeah.
Alright? Anani trust enough. And for us to date hadi ifike point yenye tuko na mtoi, ifike point tumeamua kukaa pamoja, man, hii si kalongolongo ile yenye tulikuwa tunacheza tukiwa watoi. This is something serious.
Ni real.
It's something true. Ni kitu iko. Unaget? Ni kitu iko. So babe, mi sijui nikueleze aje, sijui nikueleze aje.
Mi nataka tu uniambie ukweli.
Unaona? There is nothing going on.
For how long mmekuwa mkidate?
For how long?
Mmekuwa mkidate for how long?
Baby, tunaweza date kama sisi wote watatu tuko under the same roof.
Hey, very possible.
Really?
Yeah.
Are you doing this to me right now?
Are we joking? Acha nikwambie. Naenda kazi night shift, si ndio? Wewe na Christine ndo nawacha mtoto. So like whatever you do ama chenye mna hata sijui niiweke aje, like wewe unajua chenye kimekuwa kikiendelea. The moment mtoto wangu amelala, like unajua ni nini, like hata sisikii kukuongelesha.
Kindly, huyo mtoto ni wetu. Huyo mtoto ni wetu.
I don't even know what my baby, my baby.
It's our baby, not you. God.
Saa hii ni mtoto wangu.
Why are you doing this?
Because kusema ukweli, like I want nothing to do with you. I just feel so fed up. Juu sioni how is it possible that unaweza ni cheat na beshte yangu mwenye nimeleta kwa nyumba and I trust you so much, or am I so stupid to do that?
Baby, you can't do this. I'm not cheating on you, please.
Mbona unakataa? Unajua sielewi mbona nakataa. Si akubali tu hii story ishe.
Bro, sikubali tu. Huyo mwenyewe aliconfess. Eh? Alisema yes, amekuwa akifanya hivyo but akaanza kukwambia sorry, si ndio? Alikwambia hivyo sorry. But sasa bro, unakataa chenye imehappen, imehappen. Chenye imehappen, imehappen.
Sasa kwanza, okay, fine. What was your main intention? Mbona ulimleta on board? Like, what was your main intention?
Ndio uniambie ukweli, kwa sababu ukweli siwezi simama na wewe niongee na wewe like tukiwa wawili.
I love you. That is the truth. Like, hakuna ukweli ingine yenye naweza kuambia. I love you and I need you.
Hapana.
Look, we have a baby together. Huyu mtu ni wetu.
Na utoe mtoto wangu kwa discussions hapa. Achana na mtoto wangu.
God.
This is on you.
Sasa wewe vile ulitoka hiyo siku vile ulitoka hapo ukaenda ukachukua nguo za, ulichukua nguo ama ulichukua nguo za mtoto ama zako ukatoka? Haujai ongea na Hovik?
Hapana, hata sitaki story yote kumuhusu.
Aje, in fact, sijui hadi kama ni blacklist.
Like
I don't know because I've been trying, unajua venye alitoka, bro.
Dem ametoka kwa keja, huyu dem kuna mtoi wako. Your flesh, your blood. Na huyu dem hujui ameenda wapi. Of course I'm a responsible guy. And I usually take care of these two souls. Like, these are my responsibilities. Unaget? So I've been trying to reach her through phone.
Kabisa.
I've been trying to reach her, but hata nikichukua simu ya namba yenye juu nijaribu kumcall, asikie tu ni sauti yangu, atakata hiyo simu hapo, and the next time I try to call using the same number itakuwa ni mteja. The moment nimejaribu tu kupiga namba ingine inakatwa. Namba yangu sijui ali blacklist, sijui nini. Unaget? So I've been trying, I've been really, really, I've been trying, bro. Unaget?
We. Na sasa okay, yeye ameamua. Sasa sijui uamuzi wake. Juu wewe hutaki kumwambia ukweli.
Ukweli gani?
Eh? 'Cause okay, yeye amekuwa akiacha mtoto na Christine. Ni Christine, si ndio? Amekuwa akimwacha mtoto na Christine akiingia job usiku. So Christine amekuwa akitake care of mtoto. Na wewe pia under the same same roof hiyo usiku mko pamoja. Unacheki. Sasa tujui kama hapo hivyo kwa hiyo time ndio mlikuwa mna take advantage pamoja ama nini. Hiyo ndio kitu.
Ngoja na kwanza niulize, have you been sleeping on my bed? If I may ask.
God.
Na hii kitu imekuwa ikiendelea for how long? Mimi nataka kujua tu hizo. Mi not unless you come truth. Mimi hatuongeleshani na wewe.
Maybe there is nothing going on.
Tuelewane. Unless uniambie ukweli nisahau. Sawa?
There is nothing going on, babe.
Okay. Nataka tucheze hii game.
Kungekuwa no.
Nataka tucheze hii game.
That's not what I'm talking about.
Kwa sababu tutaicheza vizuri and I assure you.
Hey, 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 listen to me.
Tutacheza hiyo game.
I know, I know.
Hey.
I know you, right? So this is not what I'm talking about. Nataka tu nielewe, unaget? Nataka uni trust. You used to trust me before.
But you broke the trust.
Ulikuwa unanipenda, ulikuwa unani trust.
Usha broke the trust by the way.
How? How?
By sleeping with...
Look, I still have you.
No. You don't have me anymore.
Stop it, baby.
And don't babe me.
I can't lose you.
Don't babe me.
God.
Mi nataka tu kweli. Like Hovik, niambie what has been going on between you and Christine? And have you been sleeping with my bed? And what else have you been doing apart from that?
Nani alileta Christine home?
I was the one who brought her.
Good. So, there is not.
Nilimleta juu ni beshte yangu na alikuwa anataka usaidizi kutoka kwa beshte yake. So nikamleta kwa nyumba, not knowing that she was gonna eat me behind.
Mbona ungekuja kwa nyumba basi tuongelee? Lazima tunge bring on.
Kwa sababu sisikii kuongea na wewe. Sisikii kuongea na wewe. Not unless you come truth, I'm not talking to you anymore.
Maybe we have a kid together. We have a kid to take care of. Tuko na mtoi.
And trust me, nikitoka hapa na kama hujaniambia ukweli, tusahau tukiwa wawili.
No way, you can't do that. You really can't do.
Na hebu niache utusahau. Usiniamshe mtoto.
Wewe vile ulitoka hapo kwani ulienda wapi? Vile ulitoka kwa Hovik kwa nyumba yake ulienda wapi?
Exactly. Ulikuwa wapi?
Oh, so the blame is on me sasa.
No, it's not a matter of blame game ama whatsoever.
Usisahau sijauana kwetu.
I just want to know.
Sijauana kwetu, sawa? Sijauana kwetu.
Baby, ulishatoka kwenu ukakuja kwako. Okay, ulipea mom excuse gani?
Sijauana. That is my business with my mom.
Does it mean that ushaniharibu jina huko kwenu like?
Hiyo ni business yangu na mama yangu, na chenye nimemwambia ni kati yangu na yeye. So haikuhusu. Venye hiyo story yenyu hautaki nihusu.
Story yetu na nani? Baby, can we just get over this?
Wewe na Christine.
There is nothing going on between me and Christine.
No. There is nothing to get over, so you may know. Sawa? Mimi ni either uniambie ukweli ama uniwache.
Nishakwambia ukweli, ukweli ninakupenda.
Hovik, unaniambia ukweli ama uniambie?
I love you.
Na sitaki kusikia I love you anymore. Kwa sababu hata inakaa haujui meaning ya love ni nini.
But I do. Okay, can we talk about this kwa nyumba? Like we need to get.
No. No. Na hakuna nyumba yenye naenda. Natoka hapa niende shughuli zangu.
Look, hiyo nyumba ni pale ni kwako. Right?
Hapo ni kwako na Christine. And actually, bado ako kwa nyumba ama ashaenda?
Are you serious you are asking me this question?
Ako kwa nyumba ama ameenda?
Babe, are you sure you are asking me this question? Like, okay, fine. Do you even talk to her? Mnaongea? Tangu toke mnaongea?
Christine ako kwa nyumba ama ameenda?
Christine is your friend, isn't she?
Ako kwa nyumba ama ameenda?
Ayuko.
Sawa.
So we can go, right?
Tunaenda wapi? Mimi hujaniambia kitu?
Maybe please.
Hauja clarify ni nini imekuwa ikiendelea, like what's so hard to do that? So niambie ni nini imekuwa ikigo on. Na hii ndo last chance by the way yenye nakupea.
Maybe, can we please? No. Okay. Can we talk about this somewhere else?
Niambie. Hapana. Uongo.
Ni either uniambie saa hii ama usahau. Juu sioni kama utapata another opportunity ya kuongea na mimi.
Unajua bro, unajua kaa kuna kitu moja yenye siwezi kubali ni mtoi wangu kulelewa nje ya marriage. This is my kid. And huyu dem, she's my wife. Actually, she is my wife. Alileta beshti yake kwa nyumba. Venye tu alikuambia, zingine sijui alikuambiaje, lakini alileta beshti yake kwa nyumba. Number one, hiyo inamaanisha anani trust. And then now that, okay fine, sijui ananishuku, aka make step ya sasa ku walk out of her own house.
Kabisa.
Unaget? Like, can you just allow us to work on this in private place?
Okay, naweza allow mfanye kwa private place, but kwanza tunataka tu tujue ukweli uko wapi. Manake mimi Purity ameniita hapa hivi. Ameniambia mwanzo mimi ndalipia juu namba zenye una call sijui ni yeye ana block ama nini ama nani anafanya hivyo. So mimi namba yako naye alinipea. Ndio maanake mmekuja hapa hivi. Sasa mimi nimekuja, mimi pia siwezi toka huko kote, nimekuja na sijasolve chochote. Sasa mimi nilikuwa nataka tu kujua kweli. Yeye pia ajue tu ukweli. Yeah, there's something going on kati yako na Christine.
Ukweli ya nini?
Kama kuna something maybe uli mess kidogo ukafanya, unajua saizi kuna mtoto. Na haina haja ulale kwa kitanda yenye unalala na bibi yako na msichana mwingine nje. Yetu mko na mtoto mdogo. So unajua hiyo sijui nyinyi kama kwa mila yenu ni mbaya, maybe kwenu si mbaya, but kikwetu ni mbaya. Kulala kwa bed moja na bibi yangu, no, na msichana mwingine, eh? Na already niko na bibi na mtoto. Sasa hiyo ni mbaya. Alafu mtoto ni mdogo pia. Inaweza fanya mtoto pia afya yake iharibike.
Na alafu naomba umwambie hakuna kitu chochote tuna solve privately. It's either sahi ama we are so done.
Ukiangalia mtu yeye anakaa kuwa mgonjwa.
Huyu si mgonjwa. Okay, mamake ndo na
Exactly. The kid is healthy. Like there is nothing wrong with the kid.
I said leave my kid out of this discussion.
Alright? Baby, she's our kid, alright?
My kid.
Okay, bro. Ulilala na Christine ama kulala na Christine? Maybe you did it outside the house, maybe kwa lodging ama mahali pengine, ama tuambie tu ukweli. Manake unajua kitu inafanya tukushuku, hiyo siku ulicall Christine na neno la kwanza ni babe. Sasa tujui siku hizi hiyo babe ndo common ama ni nini?
I see me siku I didn't siku muita hivyo. And if I did, maybe I don't know. No, I didn't. Z.
Na wewe vile Christine alirudi kwa nyumba, si alikuja kwa nyumba akachukua vitu zake. Vile obvious tu Christine pia alikuja kwa nyumba. Yeye hakukueleza chochote. Juu Christine alisema hana place ingine ya kwenda.
Yeah.
Ni wewe tu ulikuwa best yake mwenye unaweza msaidia.
Kumaanisha ni yeye bado amemweka.
So, hebu tuambie after huyo kutoka na vitu zake, Christine alikuja akabaki ama alilala ama kulienda aje?
Wewe mwenyewe unaongea na Christine.
Tunaongea tukiulizana nini?
Okay, tangu mkosana mjaongea naye.
Na hata sitaki kitu chochote kumhusu. Na actually hii ndio time ya mwisho yenye jina Christine itasema mbele yangu.
Mbona? But ye ndio chanzo ya hizi vitu zote. Like she's the cause of all these complications, right?
No, you two are the cause of everything that's happening here.
How, man? You're the one who brought her in. Wewe ndio ulimleta kwa nyumba.
Sijakataa ni mimi nilimleta. Lakini ni akina nani wamekuwa kinicheat?
Really?
My two good friends.
Really?
Sawa.
Are you doing this to me now?
No, we are already done.
Don't say that, baby.
Mimi acha nikwambie kitu Hovik by the way, na sitarudia tena. Mimi ni either uniambie ukweli ama uniwache, sawa?
Sasa ukweli ukweli gani?
Niambie ukweli.
Ukweli gani unataka kujua?
Raf, tuelewane. Huyu msee asiponiambia kitu chenye nataka, mimi nimemaliza story yangu na yeye.
Z, achana na Raf, achana na Raf. Una get? It's me and you.
No.
Okay, sasa si basi muelewane tujue shida iko wapi. Nani ndio anarusha vitu huko? Tujue shida iko wapi.
Hovik, nakupea 5 minutes. Uniambie ukweli ama unisahau sasa. Juu unaona hapa unaona ni kaa ni ka game tunacheza na wewe.
But
Unaniambia ukweli ama uniambie? Juu I have to be somewhere. I have to start providing for my baby.
It's all baby.
Anataka everything.
Huu mtoi ni wetu.
Hovi kuna niambia ukweli ama uniambii?
And I've been trying to reach you hata through phone. Sasa unajua wewe mwenyewe ndio uli walk out of me. You're the one who walked out of me. Na ukaenda na mtoi wetu.
Hovi kuna Unaniambia ukweli ama uniambii?
Okay.
Juu Christine aliclarify kila kitu mbele ya Raf, akasema everything chenye amekuwa mkifanya. So sijui hapo unakataa nini?
God.
Are you gonna talk or not?
Hey, do this, eh? I'm sorry. Sir. I'm sorry.
Sorry, umefanya nini? What have you done? Ndio niambie sorry.
Maybe you don't get it. I'm sorry about all these. Hizi stuff zote zime happen. Fine, okay, fine. Let me take the blame and tuachane na hizi stuff so that at least we can work on our own family. Wacha tulee mtoto wetu pamoja.
Sitaki. I don't want you to take the blame. I want you to spill the beans. Niambie ukweli. Mi ukweli ndo nataka. Imagine haitakucost anything ukiniambia ukweli.
Naisha kuambia ukweli nakupenda.
Venye itakucost nikiamua ku walk out kabisa sasa. Na stori zako ni cut off.
You know you can't do that with my kid, right?
Oh, I can do that and even more than that, so you may know.
Baby, please. Please.
Na actually, na ukiendelea hivi, hizi sura zetu mimi na mtoto, leo ndo siku ya mwisho kuziona.
I love you and I'm sorry. You can't do this to me.
Umesema tu huwezi sema ukweli bro.
Wow.
Ukweli tu peke yake tu
Ukweli gani unataka?
at least sasa muende mkaongee kwa nyumba sasa.
Ukweli gani unataka?
Vile unataka kwenda kuifanya privately, muende sasa mkaifanye privately. Sasa yani vile Christine alituambia.
But then Rafa alisema wamekuwa wakilala for how long?
Ai, siwezi kumbuka vizuri.
Is it 1 month? Is it 2 weeks?
Who?
Or is it 1 week?
Christine did that?
No, your girlfriend did so.
Ni vile hayuko hapa.
Please.
Angesema tu ukweli pia yeye.
Yeye ndiye alisema eti tumekuwa na yeye pamoja for all that time.
Amesema hata mshalala pamoja.
Shit.
Na actually alisema wewe ndio ulikuja ukamkatia, ukamwambia mnifiche nini na nini.
Na ukamtrust.
Oh, yeah.
Unajua reason why alimtrust ni vile ulicall. Alafu vile mko mnaongea. Hiyo ndio tu peke yake ndio ilifanya.
Hiyo call yako ili clarify kila kitu.
Okay, fine. Fine. Venye tuliongea, look, unajua huwezi kuwa dull na mwenye unaishi naye pamoja. So, si ujoke, right? Si ujoke. Kuna design naweza pigia.
So ngoja, so joking inafika mpaka kwa kitanda. Si ndio?
Maybe kitanda tena
Ama kuna place na miss?
Yeah, maybe you are right.
inaingilia wapi? No, so we are talking about the call, right? We are talking about the call, right?
We?
We are talking about the call. Unaget?
Okay, make me understand, make me understand.
So maybe venye niliongea, I wish angekuwa hapa angeeleza. Sisi unajua kuna design tumezoeana. Unaget? Kuna design tumezoeana, so like unajua bro, hadi wewe niko sure uko na best fulani ama dem fulani am date, lakini mkiongea ama hadi mkichat mtu anaweza dhani kama mna date. Unaget? Yet in real sense hata mjafikiria.
Yeah. Hakuna chenye inaendelea.
Yeah, so maybe
So unataka kumaanisha Christine maybe ni kama alikuwa anataka tu kuwagonganisha nyinyi wawili ama nini?
exactly, I think you have the point. You have the point because mimi yenyewe bro niko na mtoi. Like how can I just do that? And I wish you Christine angekuwa hapa, maybe ange make this thing quite easier. Unaget? Because sisi design sisi huongea na huyo Christine. Christine is her friend. Her friends are my friends. My friends are her friends. Unaget? Even though kuna limits, lakini the moment tuliamuka pamoja tuli vow that your people will be my people. Unaget? Ulishaamua unataka kumsaidia, mimi singemuonyesha attitude zingine nimbondee kwa nyumba, ange feel comfortable. Unaget? So tulibond tu, ilikuwa ni ubeshti tu. There is nothing more. Not unless kama yeye ndio kuna ill intentions za kututenganisha, something that I know very well that can't happen. It's just me ndio to solve this out.
Nothing more that tukituma please call me, you take the advantage of calling her first than me, your wife. Wow.
Maybe unajua sahii hadi nikikupea simu yangu uangalie namba ya Christine hautapata.
Hata sitaki kuangalia.
Hautaipata because I know very
Na uliipiga aje kama uijui? Ama ni aje aliipiga aje kama ijui?
By the yeah, hiyo namba alikuwa najua, manake vile alikuwa najua, manake vile alicall, alikuna vile alikuwa kama ingekuwa si mtu mwenye unajua ungeuliza ni nani.
Na alijua aje ni babe? Ah ah. Thank you.
Lakini vile ulikuwa umecall, kwanza umetangulia na babe.
Kama huijui.
Kwani mko wapi?
Ulijua aje ni babe ukamuita babe?
Hmm? Sasa unajua bro, hapo hivyo ndo hapo
Nilikuwa natania tu.
Ah ah.
hivyo ndo ukaribu.
Nimekwambia sisi si watoto.
But mimi naona unge admit tu ama tufanye aje? Mimi sijui kama Christine uko naye kwa juu tumekuuliza swali hukujibu about Christine.
Bedhi umemweka wapi?
Hapo umelenga mambo na Christine.
Ulimrentia nyumba gani?
Unajua tungejua place tunaweza mpata aseme hizo vitu hapa hivi kama mko ama tu next time, yeah, ingekuwa better.
Ingekuwa better, right?
Ndio tujue kama
Exactly. And she's not here and I'm telling you hizo vitu zote alisema hizo zote ni uongo.
okay, na vile okay, saizi unajua place yako.
As exist.
Maanake mko mnaongea na huyo, obviously mnaongea na Christine.
I don't know where she is. Mimi sijui penye yako.
And I assume that venye tulitoka hapa after ameenda kwa nyumba, alimwambia everything.
Like
Akamwambia this and this happened. So ndo maana yake ako na history yote yenye ame make up kwa mind.
Baby, Christine, I have nothing to do with her.
Hey.
I don't know where that lady is.
Oh.
Mimi sijui hiyo siku huyu dem alikama akatoa vitu.
I'm not buying that, by the way.
Christine was also there. And it was so good enough that she was there and she saw everything. Aliona venye kila kitu ili happen. Unaget? Switi alielezewa, Switi alisimuliwa. No, she saw everything in black and white. Venye vitu ziliharibika. And she knew very well that yeye ndiye ameleta hizo shida zote. Unaget? I even told her that this is my young family. Na wewe ndio chanzo cha all these things. Unaget? In fact, because of guilt zenye I think hizo uongo zote zenye alisema maybe ndo zilimfanya atoke, and she also left and I don't know where she is right now. In fact, hata sina haja naye, so why should I call and check? Huh?
Sasa okay, hiyo vile wewe alitoka, Christine alikueleza everything. Na action gani ulichukua kwa Christine maybe?
Bro, ingekuwa wewe ungechukua action gani?
Okay, mimi ningeweka Christine chini nimuongeleshe kama hiyo kitu ni kweli, then ningeita huyu na Christine pamoja to solve.
Exactly, ungeita huyu. I tried to do that but she couldn't pick my calls.
Sasa unajua huyu hasira zenye alikuwa nazo angeweza kupick. Unaona? Hasira zenye alikuwa nazo. Hata mimi pia unaweza mtu obvious, hata pia kuna hasira. Ukiwa na hasira huwezi enda tu place ulikuwa umekasirishwa hivyo. Lazima una take time uheal.
But at least after some time ungepick call.
Yeah, ningepick nisikize chenye unasema.
She didn't do that. For the sake of her own family, for the sake of her own house, she didn't do that. Unaget? And
I don't
Purity.
then all of a sudden, mimi namuona kama mko naye kwa loyal. Like, who does that, man? Ange work on her own family first.
Okay, sasa Purity.
And that is what we are trying to do here.
Yeah, tunajaribu kurudisha pamoja. So Purity, wewe unaamua aje? Utaenda msolve ama
Mimi naamua asiponiambia ukweli, ashike njia yake, nishike njia yangu.
Baby, you can't do that. I love you.
I can.
Please.
Ama mkaangalie.
Hovek babe.
Mimi nataka huyo Christine ndo namtaka basi nijaribu kumuongelesha atuambie tu ukweli wake.
Ama tufanye hivi, juu hutaki kuongea ukweli, tuite Christine akuje umkatae mbele yake.
Christine, sasa utampata wapi?
Umkatae.
Like, where will you find her?
Bro, obvious mimi niko sure bro, unaongea na unajua place Christine yako. Ni vile tu unakataa tu kusema mbele ya mama.
Bro, why are you insisting on this?
No, because
No,
Because he's also yeye ni
yeye ndiye alikuwa
unabambika familia
mwanaume.
no,
yangu ikiisha, si ndio?
Pia yeye ni
sibambiki,
No, like
mwanaume kama wewe.
sibambiki, sibambiki.
that is your intention.
Siwezi bambika.
Like ulikuja tu hapa kuharibu familia yangu, si ndio?
Unajua the moment, no, the moment huyu alitoka hapo ndo mimi nauliza nini mlikuwa mnasema na Christine? Maybe lazima Christine alikwambia kuna something ime happen. Na ndio Christine atoke kwa nyumba yako, maybe ako mahali, labda kuna mahali ashai kucall obvious.
Si eti ashaimcall, huwa wanaongea, ni nini anaficha?
We don't know.
Juu hamjakosana na Christine.
Ah.
Christine ndiye amevunja ndoa yenu.
Lakini guilt, hiyo guilt ndio ilimuuma hadi akatoka kwangu. Like I didn't even ask her to move.
Ni mimi nilimwambia atoke
Guilt.
Kama ngoja, kama bro, kama uko sure Christine anasema uongo, ungekuwa unamtafuta saizi tena mbaya sana, umuulize mbona anataka kuvunja ndoa yako.
huko.
Sasa bro, nitafocus kutafuta Christine ama nifocus kutafuta familia yangu?
Si sasa huyu saizi tuko naye tushampata saizi.
Look, this is my kid. This is my kid.
Yeah.
So nitafocus kutafuta mwenye ali spread uongo ama nitafocus kuangalia kama mtu yako sawa?
Sasa saizi si umepata mtu yako sawa.
Exactly, sahii nimepata mtu wangu ako sawa. So what's my main target? My main objective ni gani?
Ndio sasa irudi
Si ni ku take my family home and then hizi vitu zingine, babe, please. Baby.
Si mnaweza basi wewe unataka Christine aseme ukweli. Maana huyo amekataa kusema ukweli. Akatae Christine mbele yetu.
Thank you.
Ni ukweli gani mnadai?
Sasa huyu Christine nitapata aje? Maanake Christine unajua kuna vitu alisema enye hatujui kama ni ukweli ama ni uongo.
And the problem is you went ahead na mkamtrust tu just like that.
Ndio maana yake nataka akuje hapa aseme kila kitu mbele yako, umkatae.
Mimi sijui penye yako. Sijui penye yako. For real. I don't know where she is.
Unaweza mtafuta.
I don't know where she is.
Unaweza mtafuta kwa simu.
How about umtafute? Juu mimi sidhani kama naweza mtafuta huyu dem.
God.
Ama the boyfriend amtafute. Yeah.
Who's the boyfriend here now?
Bro, si unataka huyu arudi kwa nyumba, si ndio? Si unataka arudi kwa nyumba.
Huyu tunarudi naye, this is my wife, bro. Huyu hakuna penye anaenda.
Na hakuna mali naenda na wewe.
This is my wife and this is my kid, right?
Hakuna mali naenda na wewe.
So this is my family. So hiyo si swali ya kuuliza, this is my family.
We?
Una get?
Hakuna mali naenda na wewe, imagine.
Babe, stop it.
Hakuna mali naenda na wewe na sikudanganyi.
So where are you going?
That is my business.
Really?
Yeah. Hiyo ni business yangu. Kwenye naenda ni mimi na mimi peke yangu nataka kujua.
Okay, fine. How about your house?
No, oh, you mean your house. You can do anything with it. Not until this issue is solved. Mimi siendi mahali na ukijana. Na akae akijua hivyo. Amekataa na ukweli, akae nayo.
Babe,
Bro amekana, amesema tu haezi sema ukweli.
Christine akuje hapa aletwe.
I love you.
Wewe shinda hapo na hizo I love you zako, utaona kwa zitakupeleka.
Baby, you can't talk to me like this. Come on.
Oh yeah, I can. Na naweza fanya tena vizuri sana.
Not necessary.
Sasa hakuna chenye siwezi fanya by the way. Hata naweza fanya zenye hujui.
Look, tunaweza ongea.
Hakuna cha kuongea, tushamaliza. Actually hata tuna wind up.
Okay, tuna wind up sawa. But you are coming home with me, right? What do you want?
I don't have a home with you. Rudi kwa nyumba yako, niende shughuli zangu.
Maybe hiyo nyumba si complete when you are not there.
You should have thought of that when you decided to cheat on me.
I didn't.
Yes, you did.
Your friend was just up to, I don't know. Beshte yako alikuwa anataka kutuharibia tu familia. I'm sure about that.
And she successfully did.
And now it's up to us to make it
Oh.
anymore.
Ndo maanake nataka aletwe hapa. Mi bedhi hakuna mahali naenda na wewe. Not until issue imekuwa solved. Na sikubali maneno zenye unaniambia hapa. Juu for the meantime, hata trust kidogo hivi kwako sina by the way. Imeisha yote. Ilipeperushwa na upepo, ikaenda the moment you decided to cheat on me. Kwa nyumba yangu. Hata heri kwa mahoteli, nyumba yangu personally.
Sasa nyinyi mmeamua tu hamwezi solve hii maneno hapa. Wacha tufanye hivi, Christine akuje ama.
Raf Christine aletwe. Na akiletwa, unaweza nipigia simu. And as for this man, hata usijisumbue kupiga simu. Mtoto wangu atakuwa tu poa.
No.
She has a loving, caring mother.
Look, this is our kid, alright?
Wewe tulia.
This is our kid. Huyu ni mtoi wetu.
Ah. Mtoto wangu,
Huyu ni mtoi wetu, alright?
oh, unajua hivyo, mi sijui hivyo, mi najua ni mtoto wangu.
Baby, why can't we go home? Okay, fine. We'll talk about this. Tutatengeneza kila kitu tuende home.
Na hiyo home unaiongelelea hivyo, ungeifikiria time ulikuwa unanidanganya. Time ulikuwa
Sikukudanganya. Sija kudanganya. Mimi like sijai kudanganya. Mimi hizi story zote za Christine sijui oh, sijui nini, sijui nini. Hizi zote ni I don't know, sijui hata niziitaje lakini I'm sure you are friend.
Sikuwa najua nakaa na ma love birds kwa nyumba yangu, tena nawaweka, nawalisha.
Maybe you are my wife. You are my wife.
Oh shit.
You are my wife. And I love you.
No, siku nani usiniite hivyo tena bidii.
Nakupenda.
Usiseme hivyo. Juu hiyo ni uongo.
Please, you can't do this to me.
Ah.
Please.
Usinishike.
Please.
Hovik niwache. Christine akikuja, Raf, tafadhali nipigie simu sawa?
Okay, sawa, haina shida.
Kuna mahali nafaa kwenda na hata I think nachelewa nikisikiliza huu mtu mwenye hata stori zake hazi make sense.
Okay, you can't do that.
So I think we are done hapa.
No, we are not.
Okay, no problem. Sasa hizo vitu mambo mengine wacha Christine akija.
Tutaongea.
Sasa mimi sioni kama naweza endelea zaidi hapo juu bro amekataa kusema tu ukweli. Anasema Christine ndiye alikuwa anaharibu kila kitu.
Yeah.
But ni sawa.
Anyway.
The truth tutajua. Ama vipi bro?
Yeah.
And all the best to his new marriage. And we are so done.
Hey, hey, you can't leave.
Hovik niwache.
Huwezi toka tu hivyo.
Hovik niwache ndo unaniamshia mtoto.
Okay, fine, we can talk.
Sawa, kama unasema ukweli. Kama utasema ukweli.
Bro, can you excuse us?
Hapana, Rafu uendi mahali, tulia tu hapo. Unaongea ama huongei? Oh, hayuko ready? Sikii kuongea. Ngoja Christine akikuja.
No, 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 please. You can't.
What?
Look, I love you.
Hiyo ndio ulikuwa unataka kuniambia?
No, babe, please. Like, God. Okay. Nataka tu ni promise kitu moja.
Mtoto wangu atakuwa sawa.
No, nataka ni promise you'll come back home.
So you wish.
Because with that I can assure, with that I can be rest assured that our baby will be safe. So just promise me you'll come back home.
My baby will always be safe akiwa na mimi, not akiwa na No, niwache, unaniumiza mkono.
Baby, please. Please. Please.
Nonsense. No.
Hey, babe. Ona.
Unataka nini? Unataka nini? Hovik, unataka nini?
Okay, fine. Okay, it happened.
Thank you. So what happened?
So umeadmit ilifanyika.
I'm sorry.
What happened?
Hmm? Bro, no, naona tunaendana sasa. Una mambo kusema ukweli.
Tunaendana wapi? Hii yote ni kwa sababu yako. Tunaendana wapi?
Si ati ni sababu yangu. Unajua huwezi niekela.
Ni sababu yako. My friend, there is nothing you are telling me. Let me work on my family. Look, this is all I have. Alright? This is all I have na inaonekana like we unabambika sana ikiharibika.
Okay, then I'm sorry. Then basi acha niwaache.
Keep that sorry for yourself.
No, then acha niwaache tu msolve bla.
Mi nauliza what happened?
So,
Umeniambia it happened. What happened?
babe, kwanza jua nakupenda sana.
Unaongea ama huongei?
So, okay, fine. You see, Christine, God.
Raf inaonekana hayuko ready kuongea.
No, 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 no.
Si ndio?
Achana Raf. Achana. It's me and you here. Babe, Christine, mzee, ni shetani man.
Umeshindwa kuongea? Umeshindwa kuongea?
Babe, please. Like, bro, so uongeleshe udem. Manze, ni devo mi yenyewe.
So umekubali there's something.
Manze, ni shetani. It happens. It happened.
Mimi nataka kujua alifanya nini. Ulifanya nini hiyo unaomba msamaha?
It happened. Ni sheto manze.
What happened? Hiyo nataka kujua what happened.
I was misled. Alright?
Na wacha kuwekelea shetani by the way. Mbona unaekelea shetani? Those are your own wrongdoings.
So umeadmit.
Raf, nataka kujua what happened. Do anything can happen? Mvua inaweza nyesha, ime happen.
So baby, you see, kila time venye ulikuwa unaendanga job hiyo jioni, nilikuwa tempted sana, so God.
So what? I'm listening.
Okay, like your friend was so close to me. Alright? Your friend was so close to me and kuna hizi design like niseme sijui niziite, sijui niseme alikuwa na seduce, sijui niseme aje, because every now and then ukishaenda job unapata labda kaa bado tuko hapo hivyo kwa living room, hatuja doze, unapata labda sasa yeye tayari asha change, unaget, ameingia kwa zile night dress zake, unaget. And then man, I'm a human being, right?
Yeah.
And you're a man, maybe you can understand me.
Kuna feelings. Kila mtu akona feelings.
Exactly. And I really tried to resist all this shit for some time. I really tried. I really tried. And I knew that you really loved your friend so much. I knew that your friend needed you, like your friend wake alikuwa anamhitaji sana, and I couldn't just come and tell her this while Of course ningeharibu hiyo urafiki yenye ilikuwa kati yao. Unaget? So I tried to handle everything kama mwanaume. Nilijaribu kuresist, like to make sure that she's happy. Unaget? I did everything that I could, but then bro, ilifika mahali maji yakazidi unga.
Ukaamua tu kupita na Christine.
Usiweke hivyo, we hadi wewe baby.
Sasa si
So for how long?
Weeks.
Weeks.
Yeah.
How many weeks?
Okay, si nisha accept.
Mm-mm.
Nisha admit. Why can't we?
Haujamaliza. Unajibu maswali yangu ama ujibu? I still have an option to go, by the way.
I know. Fine, it was around 3. Yeah.
Equivalent to one month.
No.
Yeah.
But actually hatujalala naye. It was just God. What am I saying?
It was just what? Kama sikulala na yeye.
Oh. Okay, nothing bad happened.
So, meaning it was something good that happened. Ama ni aje, Raf?
No.
Eh. Kama hakuna kitu chochote ambayo ilifanyika, si ni kitu mzuri ilifanyika?
Babe, please. No, nisha admit venye ulikuwa unataka.
Mi sikuwa nataka kuadmit.
So
Kwa nataka kusema ukweli.
And I've said the truth.
sa amesema ukweli sasa.
Ah, hujamaliza.
Mimi na
Ah, hajamaliza.
What else do you want me to say?
Mm.
Sasa ndio hiyo alicheat.
Like, what else do you want me to say?
Kwa hivyo alicheat. Hiyo ni kama tuseme amekubali chenye Christine alifanya.
Exactly, and I'm sorry. Na nimeomba msamaha, nimeomba msamaha.
And ako sorry. Unaona?
I'm sorry.
Okay, no, ile time nilikuwa naona anatuficha, but sasa saizi ameamua kusema ukweli.
I'm sorry about that.
So can you go and uite huyo Christine umweke chini.
I don't think if there is any, I don't think if that is necessary, bro.
Nyinyi kama wawili.
I don't think if that is necessary.
So okay, as long okay, as long as umeadmit, then nyinyi ndio mtaamua. Mnaweza enda sasa muongee. Juu hiyo kitu ya kwanza.